Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jala'a humumina wa ghumumina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ni wajibu katika kila lahdha Muislamu awe ni mwenye kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote ambazo kwamba amekuwa akimiminiwa na Mola Tabaraka wa Ta'ala. Kwa kiasi unavyoregesha shukrani, kwa kiasi unavyofahamu neema ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafahamu kwamba zinatoka kwake yeye Tabaraka wa Ta'ala, ndio kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuweka katika daira ya wenye kuneemeshwa zaidi. Kila siku huwa tusikia wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wakati mtakaposimama na kunishukuru neema ambazo kwamba nimewapa, basi uhakika tena uhakika nitawazidishia neema hizo ambazo kwamba nimewapa, bali na neema zingine ambazo kwamba ziko katika hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kiasi unaposimama na kumshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio kiasi unavyofahamisha kwamba wewe umeelewa kwamba kila ulichonacho chatoka kwake yeye Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kwa kiasi unavyojizungumzisha ndani ya moyo wako ukubwa wa neema za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio kiasi Mola wako Tabaraka wa Ta'ala anavyokuweka katika daira ya ashakirin, ambao kwamba ni kidogo waliosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituambia kwamba wa qalilun min ibadi yashkur, na kidogo katika waja wangu ambao wataweza kusimama na kunishukuru katika neema ambazo kwamba nimewapa. Tunamwomba Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunafahamu neema zake Tabaraka wa Ta'ala, kisha atuweke katika daira ya waja ambao wanaweza kupata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kumshukuru yeye Tabaraka wa Ta'ala kwa neema zake ambazo kwamba ametuneemesha kupitia kwa neema kama hizo, kwa sababu kule kushukuru kwenyewe pia ni mpaka upate taufiki ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na sio kila mja hupata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyoelezea katika mazungumzo tutakaposonga mbele inshallah. Mja anayepewa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mja ambaye amejiweka karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mja anayepewa uwezo wa kuweza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule mja ambaye amejiweka kwa maadili ya kwamba yeye ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa dhalika? Ni pale unapokuwa katika mawazo yako yote, kila unalolifikiria walifikiria kupitia kwa maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila unalolifanya walifanya kupitia kwa maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila unaloliacha waliacha kupitia kwa maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haraka unayotaharak unaifanya kupitia kwa maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yote Harakati zako zote, sakanati zako zote unazokuwa unaishi nazo ndani ya maisha yako ya dunia, uwe umeyafungamanisha mambo hayo katika maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale utakapokuwa wewe kila wakati uko karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa katika ulimwengu ameumbwa, malengo makubwa ni kwamba mwanadamu huyu ajue kwamba yeye ana Mola aliyemuumba, jambo ambalo litampelekea yeye kujikurubisha katika kila lahadha, kujikurubisha katika kila wakati, kujikurubisha katika maisha yake yote, awe yeye yatakarabu ila rabbihi subhanahu wa ta'ala. Ndio pale utakuwa kila unalolifanya ni ibada kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa katika maisha haya, wewe husahau kwamba haya alionipea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi neema zatoka kwake tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo unaponeemesha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima usimame na ibada ya kumshukuru Mola wako aliyekuneemesha tabaraka wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kufahamu neema zake na atupe taufiki ya kuweza kusimama na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tupate alistizada, kuzidishiwa zile neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi wa Islam, tukumbuka katika khutba yetu ya mwisho tulikuwa na kitu kidogo ambacho kwamba tulikuwa tumebakisha. Maudhui tuliokuwa tukizungumzia, tulikuwa tukizungumza kuhusu alama za amali za mja alizozifanya zinapoonesha kwamba zimekubaliwa, alama za mja aliyeabudu, alama za mja aliyefanya toa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala zinapokubaliwa. Kwa hiyo alama za kukubaliwa amali ndio mada tuliyozungumzia katika khutba yetu ya mwisho ambayo ilikuwa ni Jumaa kabla ya Jumaa iliyopita. Tukasema kwamba mada hii tutaiendeleza ili tuimalize, ambapo haimaliziki, lakini bil maisur au al maisur la yasqutu bil ma'sur, kile kinachowezekana kichache usikiangushe kwa lile kubwa ambalo kwamba huwezi kulifanya. Kwa hiyo yale machache ambayo kwamba tuweza kuyataja kupitia kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kwa nguvu yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ndiyo baraka yetu, yale ndiyo riziki yetu, ile ndiyo neema yetu. La zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale tunayoyasema na yale tunayoyasikiliza iwe ni mambo ambayo tutapata taufiki baadaye kuweza kusimama nayo na kuweza kuyatimiza na kuweza kuyakamilisha, ili tuwe ni waja ambao tunapata faida ya kalimati tunazozungumza, tunapata faida na kalimati ambazo kwamba twazisikiliza. Isiwe Muislamu wiki nzima uko zako katika ashghali zako za kidunia, wiki nzima uko katika amali zako ambazo kwamba daiman tubiduka anillahi subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Ijumaa peke yake ndio na wewe wajikazakaza, wajikusanya kusanya, ukakimbia ukaenda msikitini. Kisha maal asafu ikawa ukienda msikitini wewe iwe ni yalla ma'al qaum ma'al jamaa, ni kama kwamba ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kwamba manake ni kama ada, umekwenda tu wala hakuna lengo ambalo kwamba umekwenda nalo. Ala alaqali iwe nitasikia neno moja ambalo kwamba litanifanya mimi ndani ya wiki inayokuja niwe nitaishi katika daira ya almuqarrabuna ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale ambayo kwamba tunakuja kuyasikiliza, yale ambayo kwamba tuafikiwa kuyasema, tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yawe yako ndani ya maisha yetu ya Uislamu kwa namna ambayo yatakuwa ni mambo ambayo yanatukurubisha sisi mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala daima al-abad. Tulizungumzia katika khutba iliyopita kwamba miongoni mwa alamati za kwamba amali zako zimekubaliwa, jambo la kwanza ni kutengeneza tabia yako. Jambo la kwanza ni kutengeneza khuluqi yako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alituambia, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hii hadithi lau utaifungamanisha viwango vyake vitatu ama vipande vitatu, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hii hadithi yatuonyesha wazi kwamba katika alama za kukubaliwa a'mal ni kupambika tabia zako.
Kutengezeka tabia zako, kwenda kujipamba na tabia, kujipamba na awsaf nabawia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo tayari tulizungumzia. Mwenyezi Mungu ajalie yale tuliyopata yawe yataingia baraka pamoja na uchache wake, yawe ni mambo ambayo kwamba yatakuwa ni sababu kubwa, pamoja na kwamba mambo yenyewe ni madogo, lakini iwe ni sababu kubwa ya kutupeleka sisi kwenda kukurubiana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo kwamba litamaanisha kwamba amali zako na toa zako na qurba zako unazozifanya zimekubaliwa ni kutengezeka tabia yako. Nyumbani ulikuwa namna gani na sasa uko namna gani? Barabarani ulikuwa namna gani na sasa uko namna gani? Jambo la pili ni alqurbu min almaula subhanahu wa ta'ala. Angalia ukaribu wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku wa muabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kila siku swala, kila siku saumu, kila siku sadaka, kila siku hili na lile, lakini rudi nyuma uangalie, je, haya ninayoyafanya nayafanya kwa malengo gani? Taban, lengo ni kukurubiana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ikiwa kila siku nafanya taa, kila siku nafanya ibada, kila siku nafanya amali, malengo ni kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu sasa nisimame, nichukue daftari, nichukue na kalamu, nianze kuhisabu ile alqurbu min almaula Subhanahu wa Ta'ala. Je, imehakikika? Je, imepatikaniwa? Je, imekamilika? Je, imetimia? Utakapoona kwamba ukaribu wako na Mola Subhanahu wa Ta'ala umepatikana, ama ulivyokuwa kabla ya mwezi mmoja sasa umesonga japo nukta moja, fahamu kwamba naam, fihi khair wa fihi albaraka, na kuna bishara ambayo kwamba inakuja kupitia kwa amali zako ambazo kwamba wazifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo kwamba tuliyataja katika khutba iliyopita, miongoni mwa alama za kumfanya mja awe atafahamu kwamba ibada zake anazozifanya miaka yote zimekubaliwa. Jambo la kwanza ni kuona tabia yako imebadilika, imekuwa ni awsaf nabawia, imekuwa ni alkhuluqul muhammadi, tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Innama bu'ithtu liutammima makarim alakhlaq. Kitu kikubwa ambacho kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alituambia katika malengo ya kutumilizwa yeye na katika malengo ya kutujia sisi na kutuita, alikuja kutuita katika kwenda kukamilisha tabia nzuri ambazo kwamba zilikuja nazo mitume wote waliokuja nyuma. Malengo ni kwenda kukamilisha tabia nzuri kwa mwanadamu anayemjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna tabia nzuri zaidi ya kwenda kumjua Mola wako kwamba yeye ni Mola Alwahid Alahad, ambaye kwamba ni yeye peke yake, Alfardu Samad, ambaye kwamba yeye ndiye mpeke yake mwenye kutegemewa wakati wa haja, na yeye ndiye anayefaa kuabudiwa. Hii ndiyo lub ya alkhuluqul hasan. Mwenyezi Mungu inshallah atukamilishie yote ambayo kwamba ni mazuri. Jambo la pili, uangalie vipi ukaribu wako unavyokurubiana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nukta nyingine ambayo kwamba tutaongeza katika kalima yetu ya leo, unapofanya amali, unapofanya taa, unapokuwa kila siku wafanya qurba na mambo mazuri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuyafanya, baada ya kwamba umesimama nayo sawa sawa, kuna kitu muhimu ni lazima baadaye uangalie. Angalia kaifa au ma huwa tawfiquka litaa wa ma huwa tawfiquka litarki almaasiya. Nini tawfiki yako katika kuongeza taa zingine? Nini tawfiki yako katika kuongeza amali zingine? Kwa upande wa pili, bilmuqabil, lazima uangalie vipi hofu yako kukimbia maasiya, vipi hofu yako kukimbia adhunub na madhambi. Unapoona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuelekezea moyo wa kwamba wewe wapenda kufanya ibada na wapenda kufanya toa na wapenda maana kiwafurahia wakati unapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kabla ya wakati unapomwabudu kwanza angalia, je, wapenda kuiendea ile ibada? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, angalia vipi hofu yako kuogopa kuingia katika makosa, vipi kuogopa kwako katika kuingia katika madhambi, kwenda kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapopata ilham kama hii au unapopata zawadi kama hii kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ibada unazozifanya na amali unazozifanya kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, asa kuna alqabul. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao amali zetu zinakubaliwa. At-tawfiq lit-ta'a, kwanza tujue ni nini maana ya tawfiq. At-tawfiq, wanazuoni wanatuambia huwa khalqu qudrati at-ta'a fil 'abd.
Tawfiq maana yake ni khalqu qudrati ta'ati fil 'abd. Tawfiq, asli ya tawfiq ni kuumbwa uwezo wa kufanya taa, kuumbwa uwezo wa kufanya amal kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wa Mwenyezi Mungu. Unapoona kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala amekupa tawfiq, amekupa manake mahaba na amekupa uwezo na amekupa himma katika kufanya ibada kwa ajili yake, fahamu hiyo ndiyo tawfiq. Kinyume chake ni al-khudlan. Fama huwa al-khudlan? Al-khudlan huwa khalqu qudrati al-ma'siyah fi al-'abd wal 'iyad billah. Unapoona kwamba wewe moyo wako kila saa wa kutuma kwenda katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako daima wa kuelekeza katika madhambi, fahamu hiyo ni al-khudlan, ni kinyume ya at-tawfiq. Mwenyezi Mungu inshallah atupe tawfiq na atuepushe na al-khudlan. Kwa hiyo mja unapokuwa umesimama daima kila siku waswali, kila siku wafunga, kila siku wafanya mambo kadha wa kadha ambayo kwamba katika fikra yako ni ibada ambayo unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima yanapokubaliwa mambo haya, toa yako inapokubaliwa, amali yako inapokubaliwa, itakuwa wewe moyo wako huenda kusafika. Na moyo uliokuwa msafi ni ule moyo wa mwanadamu wa kawaida ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba nayo katika mara ya kwanza ulipoumbwa na ulipotoka katika tumbo la mamako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajisanihi au yunasranihi. Hii hadithi ukisoma sawa sawa na ukielewa maana yake utafahamu kwamba makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu ni kwamba amemuumba katika Uislamu. Kwa sababu gani? Hadithi inasema kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwanadamu huzaliwa katika tabia, huzaliwa katika maumbile ambayo kwamba ni ya kawaida yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukitaka kujua maumbile na tabia inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma mbele ya hadithi. Hadithi inasema fa abawahu, kisha baadaye babake huyu mtoto au wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, babake mtoto na mamake ndio wanakwenda wamfanye awe ni mnasara, ama babake mtoto na mamake ndio wanakwenda kumfanya mtoto awe ni Myahudi, ama babake mtoto na mamake ndio wanakwenda kumfanya awe ni Majusi. Sote tufahamu kwamba katika dunia dini ni aina nne ambazo kwamba ndizo zinazotajika. Hatuzungumzii dini ya haki, tunazungumza dini mutlaq ya dini, ima ni Uislamu, ima ni Uyahudi, ima ni Unasara, ima ni Umajusi. Sasa Mwenyezi Mungu akishasema kwamba, au Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akishasema kwamba kila mtoto huzaliwa katika hali ya kawaida, kisha akasema kuharibiwa mtoto ni kupelekwa katika Unasara, ni kupelekwa katika Uyahudi, ni kupelekwa katika Umajusi, hiyo itakufahamisha kwamba hali ya kawaida na hali nzuri na hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa katika tabia ya Uislamu na ni kuwa katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atuthibitishe katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kushukuru neema ya kutujalia katika neematul isaada, ambayo kwamba ni neema ya kusuudishwa na kufanywa kwamba sisi ni Waislamu. Ashahid, tabia ya mwanadamu ya kawaida ni tabia nzuri. Tabia ya mwanadamu ya kawaida ni tabia ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuja kuikamilisha, kwa sababu tayari tabia nzuri iko duniani. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekuja kuikamilisha na kuitimiza tabia kama hii. Sasa unapokwenda katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye ukaona kwamba tabia yako inakwenda kupenda zaidi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo moyo wa mwanadamu wa kawaida huwa umeelekea kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni ala al-itlaq mpaka mwisho wa hadithi, kwamba baadaye yale yanayompata mwanadamu njiani, yanayompata mwanadamu katika maisha huko mbele mbele, ndio yanakwenda kumpondoa mwanadamu akawa yeye sasa ameepukana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awaiq na hawajib na vitu ambavyo kwamba vinamzuia mwanadamu, vinampinga katika barabara, ni vitu vingi ambavyo kwamba hata utakaa kuhesabu huwezi kumaliza idadi yake. Kazi yako unayoifanya ni miongoni mwa mambo ambayo yanakupinga wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka uifanyie ilaji ile kazi yako isiwe kwamba ni hijabu ambayo kwamba inakupinga wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa dhalik? Vipi utafanya kazi yako, job yako unaifanya, kazi yako unaifanya, ashghali zako za alyaumi unazozifanya, vipi utazijalia ziwe si hijab kukupinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo inatakaniwa kuanzia mara ya kwanza, kuanzia siku ya kwanza.
Unapoanza kutaka kutafuta kazi, unapotaka kuanza kufungua kampuni, unapotaka kuanza kufungua duka, kwanza mkumbuke Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rab, mimi ni mja wako ambaye umeniweka katika ulimwengu, na ni lazima kwamba mimi nimekaa katika ulimwengu katika tabia na sunnatullahi fi khalqi, na tabia ya mwanadamu ni lazima awe na riziki ambayo kwamba itamsimamishia yeye kwenda kuwa yuko hai. Kwa hiyo ya Allah, ni lazima nisimame na sababu ambazo kwamba zitanifanya mimi nitapata riziki yangu ya halali. Ya Rabbi, nakuomba hii kazi ninayotafuta, ili duka ninalolifungua, hii kampuni ninayoendea, ya Allah ijalie iwe ni sababu kubwa ya mimi kukurubiana na wewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo nia ambazo kwamba Muislamu aliyefahamu malengo ya kuumbwa katika ulimwengu anakwenda kunuia kabla hajaanza jambo lake. Ya Allah, gari hii mpya ambayo kwamba nimeinunua, hichi chombo kipya ambacho kwamba nataka kukifungua, kijalie kiwe kitakuwa ni sababu kubwa ya mimi kuweza kurudiana na wewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nia. Baadaye sasa unapoingia katika kufanya ile jambo, unapoingia katika kupanda gari kama lile, unapoingia katika kampuni kama ile, sasa mbele huko bado uwe umefungamana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, kazi ninayoifanya naomba kwanza iwe ni riziki ya halali, riziki ambayo maksudio yangu ni kuweza kwanza kujisimamisha nafsi yangu, kuweza kusimamisha familia yangu, kuweza kusimamisha ahli zangu, kuweza kusimamisha akraba zangu ambazo kwamba watanihitajia. Na mwisho, ya Allah, kazi kama hii, malengo haya ninayoyafanya yawe yatanisaidia mimi kusaidia kila Muislamu ambaye kwamba atahitajika kusaidiwa. Haya ndio malengo ambayo kwamba Muislamu anapoingia katika kutaka jambo lolote anatakaniwa awe na afkari kama hizi. Unapokuwa namna hiyo, ndio utakuta moyo wako daima wa kuzungumzisha kwamba wewe wataka kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Hizo ndizo asbab ama hizo ndizo alama ambazo zitakufahamisha wewe kwamba ibada unazozifanya kila siku ni zenye kubaliwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Kwa sababu ibada na taa huita taa mwenzake. Tunaona katika wanadamu wakati mnapoamiliana na watu, kuna watu fulani ambao kwamba malengo yako na yake yalingana, huwa moyo wako wampenda mtu kama huyu. Wa bilmuqabil, yule mtu ambaye kwamba maadili yenu hayashikani, huwa alqulubu tatanafar, nyoyo huwa zakimbiana. Kwa hiyo vile vile hali iko katika amali, vile vile hali katika taa, ibada zenyewe huwa zavutana. Kwa hiyo ibada unayoifanya ya nyuma inapokubaliwa, daiman huwa tatatalla ila alibada ataliya au ila ziyadatu alibada. Ukiwa amali yako imekubaliwa, huwa wewe wataka zaidi, qalbuk yakun fihi shaghaf, unataka zaidi kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapokuwa moyo wako wa kuzungumzisha kila wakati kwamba mimi naenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema alhamdulillah ya Rabb, naona moyo wangu siku hizi umebadilika, naona moyo wangu siku hizi haumakiniki mpaka iwe mimi niko ndani ya taa, moyo wangu hautulii mpaka niwe niko ndani ya kukuabudu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na upande wa pili, iwe kiasi unavyopenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kiasi unavyochukia kumuasi Mola wako Tabaraka wa Ta'ala. Unapoona madhambi, unapoona maasi, uwe ni kama mtu ambaye umeona moto, namna unavyokimbia moto ndio namna unavyokimbia maasi, kwa sababu hakikatul maasi ni moto, hakikatul dhunub ni moto. Tunajua kila siku wale ambao kwamba watamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaadhibu na naru Jahannam. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde, Mwenyezi Mungu atuokoe, atujalie tuwe ni waja ambao kila saa tutakuwa tukurubiana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa taa, kwa a'mal saliha, kwa ibadat ambazo kwamba min ajliha khuliqna. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kila la kheri. Kwa hiyo mwanadamu lazima kila saa uwe moyo wako wauzungumzisha, vipi mimi nitaongeza ibada, vipi mimi nitakurubiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kufanya taa, utakwenda kufanya amali mpaka utaandikwa wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hadha al-abdul abid, huyu ni mja ambaye kwamba ni mwenye kuniabudu kila wakati, mpaka itafika wakati ambao kwamba wewe ni mgonjwa au umedharurika au umepata dharura ambayo kwamba imekuzuia wewe kufanya ibada ambayo ndio kawaida yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia ajrun ghairu mamnun, atakuandikia thawabu ambazo kwamba ulikuwa ukiandikiwa kwa taabu ya kupata ibada, kesho utaandikiwa bila ya taabu. Utakuwa umelala umestarehe, lakini thawabu zako ambazo kwamba ulizipata jana kwa kutaabika, kuinama na kuinuka na kufunga na kuishi Ya kula, leo umezipata bila ya njaa, kesho umezipata bila ya kuswali, kesho ukuta umezipata bila ya kukesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya atuambia, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Hii aya inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika umbile ambalo kwamba ni zuri zaidi, umbile ambalo kwamba ni la kawama ambayo kwamba ni ya nguvu, kwa namna ambayo kila unalotaka kulifanya walifanya ukiwa katika hali ambayo kwamba ni ya umakini, kwa sababu wewe ni shab ambaye kwamba umeinukia na nguvu zako, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kawama ambayo kwamba inalingana na ibada anazozitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda ukazifanya. Lakini katika sunnatullahi fi khalqi, baada ya hapo mwanadamu anakwenda anapanda, kisha yuenda kutua chini. Unapofika miaka 40 sasa ule umri huenda kupungua. Ikiwa ulikuwa wapanda juu wainuka wainuka, ukishafika 40 fahamu sasa umeanza ila inhitat, umeanza kushuka. Sasa unakwenda unafika wakati unakuwa ni mzee sasa, viungo vimechoka, akili haifanyi tena, uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna. Ndio Mwenyezi Mungu anasema thumma radadnahu asfala safilin. Baadaye waja hawa ambao kwamba walikuwa na nguvu tutawaweka katika sasa hali ya chini, kama badakum taudun, kama alivyokuwa mtoto akitembea kwa viungo vinne, baadaye na mzee akizeeka zaidi huenda akatembea vile vile kama mtoto mdogo. Lakini yule ambaye kwamba alikuwa amezoea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa amefikia hali ambayo kwamba nguvu hazimruhusu tena, uwezo hana tena wa kumwabudu Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa akimwabudu. Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba walikuwa wameamini, wa amilu salihat, wakafanya toa, wakafanya mema, wakafanya mazuri, wakajua malengo ya kuumbwa wao katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu anasema falahum ajrun ghairu mamnun, hao watapata ujra, watapata thawabu, watapata malipo ambao kwamba hayo hayakatiki daima milele. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika hali kama hiyo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa aya hiyo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anatuambia ma min imri'in yakunu lahu salatun bil-layl faghalabahu nawmun illa kutiba lahu ajru salah wa ajru alqiyam, au kama qala al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Yoyote katika umma wangu, yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye atakuwa alikuwa ana ada ya kuswali usiku, aliyekuwa ana ada ya kufanya qiyamul layl, aliyekuwa na ada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku, kisha ikafika siku kwa bahati mbaya akachukuliwa na usingizi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anakuthibitishia akaunti yako kwamba haikatiki. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu ambaye kwamba amepotewa na usingizi kwa bahati mbaya, aliyekuwa kawaida yake ni kuswali, basi Mwenyezi Mungu humwandikia ajiri yake ya swala, humwandikia ajiri yake ya qiyamul layl ambayo kwamba alikuwa amestarehe amelala. Qiyamul layl ni kusimama usiku, ibadat layliya mashaka, kufanya ibada usiku ni mashaka, si kila mtu anaweza fanya illa man rahimallah. Ukiona kwamba umesimama usiku kuswali tu rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fahamu kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenipiga kwa ainul inaya. Mwenyezi Mungu sote aturuzuku ainul inaya insha Allah, sote tuwe na shaghaf katika nyoyo zetu kuenda katika kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa ni mja wa ibada, unapokuwa ni mja wa amal salih, ukawa kawaida yako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikafika siku ukadharurika, ima ni mgonjwa, ima ni maradhi, ima ni usingizi, ima umekuwa katika safari kwa namna ambayo safari haikukuruhusu kufanya ibada kama ile, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema thawabu zako ulizokuwa ukizipata kwa kufanya leo huandikiwa kwa kutokufanya. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku sote tuweze kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuingie katika daira ya wale ambao kwamba lahum ajrun ghairu mamnun. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.